21 siku 5 mara baada ya aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye sasa hivi ni rais wa jamhuri, kutangaza kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bado tuko wilayani Chato tukiendelea kupokea maoni juu ya kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli. Tukiwa bado tuko kwenye mji wa Chato, tunaelekea kukutana na baadhi ya watu ambao aliwahi kushiriki nao kwenye upande wa siasa, pia watu ambao walishiriki nao kwenye kipindi cha mchakato mzima wa kampeni ya kugombea urais pamoja na kabla hajaanza mchakato wa kugombea urais kipindi cha kampeni.
Basi ni mapenzi ya Mungu, mwanadamu hawezi kufanya nini kuyazuia.
Pole. Pole mama.
Yote tunamwachia Mungu kwa sababu hakuna lililo baya mbele za Mwenyezi Mungu. Katika maisha yangu mimi nimeanza kutumikia chama nikiwa bado msichana, nikiwa karani wa CCM kuanzia 78 hadi 1984 nilipochaguliwa kuendelea na kazi ya ukatibu, yani katibu wa chama na serikali. Wakati huo kulikuwa ni chama kimoja. Kazi hiyo nimeifanya kwa muda wa miaka 8, nikiwa ninaenda sehemu mbalimbali. Baadaye ndio vikaingia vyama vingi 1992 tukawa tumegawanyika hivyo. Kwa hiyo ile nafasi ya chama ya katibu wa chama na serikali ikawa imeishia hapo, ikaendelea nafasi ya chama tu kama katibu. Nimefanya kazi hiyo ya katibu tawi kuanzia 93 hadi 1997 nilipochaguliwa kuwa katibu kata wa kata ya Chato, wakati huo ikiunganisha Rubambangwe mpaka Bwina, ilikuwa ni kata moja. Nimefanya kazi hiyo kwa muda wa miaka 15 hadi 2012 nilipochaguliwa kuwa katibu mwenezi wa CCM wa wilaya ya Chato.
Tumepata historia yako vizuri. Kwa kipindi hicho chote sasa tunaona hapa Rais Magufuli hayati alikuja kugombea kwenye uchaguzi wa kura za maoni, kukutana na wajumbe. Labda ungetupa historia ni jinsi ambavyo Rais Magufuli alivyokuja kwako na mkaweza kufanya naye siasa.
Katika gombea yake ya kwanza nilikuwa bado sijawa katibu, nilikuwa nashikilia nafasi ya katibu, yani katibu wa kijiji, katibu wa chama na serikali. 1990 alipogombea mara ya kwanza tukawa bado tuko Biharamulo. Na wakati huo bahati mbaya kura hazikutosha, akawa ameacha, lakini wananchi hawakukata tamaa kumsii aendelee kugombea. Na wakati anagombea 1995 kulikuwa na wagombeaji wengi ambao tulikuwa tumeshajitenga tukiwa jimbo la Biharamulo Mashariki. Na kwa kweli wananchi walimkubali yeye kwa sababu walimuita kama ni kijana wao shupavu aje afanye hii kazi mbali na wale waliogombea. Kwa kweli kura hazikumtupa, alipata kura nyingi tu katika mikutano ya kwanza ya kuchuja. Wanachama walimkubali, akawa amefaulu, akaingia kwenye ulingo. Wakati huo kulikuwa na wagombea wengi, lakini alipita katika kura za maoni. Jina likawa limeteuliwa, limerudishwa la kwake. Ni wakati wa mwaka 1995 ndio aligombea mpaka 2000. Vipindi vilivyofuata hivi viwili wananchi waliona kwamba hakuna haja ya wakati huo ni Biharamulo Mashariki, jimbo letu la Chato, tulipokabidhiwa jimbo la Chato, kaonekana hakuna haja kuweka mpinzani. Kwa vipindi viwili mfululizo hakuwa na mpinzani.
Wakati anakuja kugombea alikuwa ni mwanachama wa kata yako, alikuwa mwanachama wa kata gani?
Wakati anakuja kugombea alikuwa bado ni mwanachama wa kata hii ya Chato, Na wakati wa mwisho kabisa anagombea ubunge, mimi mwenyewe nilimwekea sahihi kwenye fomu yake.
Alikuwa mwanachama wa tawi lako.
Alikuwa ni mwanachama wa tawi la Chato, kwa sababu wakati ule lilikuwa ni Chato na jina lake lilikuwa bado liko kwenye eneo hili. Lakini sasa nafikiri aliyekuwa anaweka sahihi pale alikuwa ni katibu kata wakati nimemwekea mara ya mwisho, wakati anagombea ubunge mara ya mwisho.
Labda turudi pale awali ambapo alipokuwa anagombea ubunge mwanzo kabisa na akakosa. Alikuja kwako kushirikisha hili jambo na ulishirikiana naye vipi?
Hapana, wakati ule wa kwanza mimi nilikuwa kijiji cha Rubambangwe, hakuja kwangu wakati wa kwanza kabisa. Ila tulikuwa tuko tayari tu kumwenzi na kupiga kura na kushawishi watu wampe kura, lakini bahati mbaya basi ndio hivyo, wanachama huwa tunasema hakushindwa, ila kura zifanyaje hazikutimia.
Sasa nilikuwa nataka nifahamu ni kwa nini wakati ule kura hazikutosha. Labda wewe kama ulikuwa ni mzoefu, kwa nini hazikutosha?
Kulikuwa na changamoto kwa sababu ilikuwa ni mara yake ya kwanza kugombea, na ujue kwamba tulikuwa tunagombea wakati ni jimbo la Biharamulo. Biharamulo kule na huku ilikuwa kwamba kila mtu anavutia na watu wazoefu walikuwa, kulikuwa na mgombea mmoja anaitwa Kabuye. Kabuye nafikiri.
Kabuye.
Kabuye, marehemu Kabuye ndio alikuwa anagombea naye, akawa kwa sababu kale yule alikuwa ni mwanasiasa mkongwe, kwa hiyo ndio hivyo kwenye nani alimshinda.
Alimshinda.
Awamu ya pili mwaka 1995 alichukua fomu kwa sababu tulikuwa tayari tumeshajitenga na Biharamulo, tumeshapata jimbo la Chato. Kwa hiyo alichukua fomu akajaza. Viongozi na wananchi wote waliona hakuna haja ya kuweka mtu mwingine, kwa sababu tuliokuwa tunampigania kwamba achukue huo ulingo aingie kwenye nafasi hiyo tayari, na alikuwa amechukua nafasi hiyo kwa ajili ya wananchi wa Chato. Kwa hiyo hatukuona sababu tena ya kumweka mtu mwingine, na watu wote walikubali, sio kwamba walilazimishwa, walikubali kwa hiari yao kwamba tumwachie mtoto wetu ambaye amejitoa kuifanyia Chato kazi. Kwa hiyo hakuna mtu aliyejaza fomu. Na wakati huo ulikuwa ni vyama vingi, lakini nao walisema hawawezi. Kwa hiyo wakawa basi
Kwa ile 95 ndani ya chama watu hawakuchukua fomu, wengine alichukua.
hawakuchukua fomu, walimwachia yeye peke yake.
Na kwenye uchaguzi ule wa jumla, maana kwa uchaguzi wa vyama vingi ilikuwaje? Alikuwa na mgombea mwingine?
Hapana, na ndio maana alipita bila kupingwa. Vipindi viwili, 95 hadi 2000, 2000 hadi 2005, hakuna aliyechukua fomu, walimwachia tu mheshimiwa.
Labda
Kwenda kwenye 2005, 2010 ndio aliingia mwingine, lakini naye akawa ameshindwa.
2010 alipata mpinzani.
Alipata mpinzani.
Unadhani kwa nini alipata mpinzani?
Watu huwa wanapenda kujaribu talanta. Mtu anapenda tu ajaribu talanta yake, aonekane kwamba na yeye anaweza basi. Lakini si kwamba wote wanaogombea au wanaoomba huwa wana karama ya uongozi. Huwa anapenda tu kujaribu talanta yake, aonekane kama kweli nina talanta ya uongozi ama sina. Sasa akishajikuta hana talanta hawezi kugombea tena.
Labda tumemwona Rais Magufuli kwenye ngazi, watu wengi wanamfahamu kwenye ngazi ya nini, ya uongozi katika serikali. Labda kwenye chama ushirikiano wake na nyinyi ulikuwa ni wa kiwango gani?
Mheshimiwa Magufuli kwa kweli kwenye chama alikuwa mzuri sana. Alikuwa mzuri, alikuwa hana siasa za kejeli. Alikuwa na siasa za uhakika, kama siasa iliyoachwa wakati ule wa enzi ya baba wa taifa. Unajua enzi ya baba wa taifa kulikuwa na siasa ya kweli, sio siasa ya kejeli au ya unafiki. Na yeye alikuwa na siasa hiyo hiyo ya kweli, sio ya unafiki. Alikuwa ni mtu tu mpenda chama. Alikuwa anawapenda watu wote. Alikuwa bagui kwamba huyu ni mwanachama wa kafu au mwanachama wa upinzani au mwanachama wa chama kingine. Hakuna, kwa sababu kuwa mwanachama wa CCM sio kwamba nimchukie mwanachama wa chama kingine. Hiyo sio siasa, bali huo ni unafiki.
Na haujui siasa ukiwa una moyo huo kwamba mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sasa huyu mwanachama wa chama cha CUF au Chadema simpendi kwa sababu mimi ni mwanachama wa CCM. Hiyo sio siasa.
Tuna kwenye siasa hizi za vyama vingi kuna matimu. Labda yeye kwa hapa Chato kwa kipindi ambacho chote alikuwa akigombea ubunge, labda alikuwa anasema mimi nina kundi langu fulani hivi.
Hapana, alikuwa na kundi. Alikuwa na kundi. Tena alikuwa akifika pale uwanjani hapo kuna sehemu moja kuna mti mkubwa kweli huwa watu wanakaa pale wanakunywa kahawa. Alikuwa wote anawasalimia. Hakuna kwamba huyu ni mwanachama wa kama ni karanga akinunua anawagawia wote, sio kwamba huyu ni mwanachama wa Chadema ni mbague sijui niwe na kundi hayo. Hapana, sikuyaona hayo. Kama watu wanasema kulikuwa na makundi basi ni unafiki, hakuna.
Kwenye siasa hasa kwa miaka hii tumesikia kuna neno wajumbe, kwamba usipowaona wajumbe basi ulikuwa utoboi, na Rais Magufuli alikuwa anapinga sana hicho kitu. Labda utupe uzoefu wako kipindi kile cha nyuma ambacho anagombea ubunge. Je, kwa wabunge na wajumbe, je alikuwa na yeye anawaona wajumbe ilikuwa hapa kitu ili mpige kura?
Hapana. Yaani yeye ahadi zake ni zile alizokuwa anasimama kwenye jukwaa, anafanya nini? Anazitoa. Hiyo ndio ilikuwa kuwaona wajumbe, lakini kumuona mjumbe mmoja mmoja kwamba hela, kwa sababu utakuwa na fedha kiasi gani? Wajumbe walikuwa ni wengi. Hivi unaweza kuwagawia, wewe una benki la hela ama wewe ni milionea? Hiyo kwenye kanuni ya Watanzania wala Chama cha Mapinduzi. Kama kulikuwa na watu waliokuwa wanafanya hivyo basi hawajui chama ni nini. Lakini mheshimiwa hakufanya hivyo. Yeye ahadi zake ndio ilikuwa ni kuwaona wajumbe, na ahadi zile alizokuwa anazitoa alizitekeleza. Kwa hiyo alipozitekeleza ndio kuwaona wajumbe, kwa sababu alifanya kitu cha wengi, sio kutoa hela mfukoni anampa mmoja. Akimpa mmoja hajafanya kitu. Sasa utawapa wangapi? Alikuwa anatekeleza ahadi zake kwamba wote, hata katoto ambako kako tumboni, kwa ahadi ambazo nimezitoa katakuja kufanya nini? Kunufaika. Lakini ile ya moja moja hapana, hakuwa na tabia hiyo. Nasema ilikuwa ni kiwango kikubwa cha 100% kwa sababu yeye alikuwa hana ile tabia ya kumsema mtu akiwa pembeni, na kama umekosea atakuchana hapo hapo kwenye mkutano. Kwa hiyo alikuwa ana tabia ya kumsema mtu pembeni. Hiyo ndio ilikuwa tabia yake.
Na labda una mambo ambayo ukiachana na mambo ya kiserikali na ya kijamii, mambo makubwa ambayo amekifanyia chama kwa kipindi chote ambacho alikuwa yuko hapa wakati yuko mbunge kabla hajawa rais, mambo gani ambayo unayakumbuka?
Amefanya mambo makubwa sana. Najua kwenye chama ni pamoja na serikali. Ukisema amefanyia chama basi amefanya na serikali kwa ujumla. Ameitoa Chato mbali. Chato ilikuwa ni kijiji. Lakini alipoingia kwenye uongozi kwa hekima yake na kukutana na viongozi wakubwa wa nchi hii ambao walimtangulia, amefanya mambo makubwa sana. Ameileta Chato na ikajulikana kwamba ni Chato. Chato ilikuwa haina barabara. Chato tulikuwa wakati ule wa enzi kabla yeye hajawa kiongozi, ukienda safari unaamka saa 7 za usiku, maana njia ilikuwa mbaya sana. Na pindi tu alipoingia madarakani kwa kiongozi, ametutetea sana. Ameifanya Chato ionekane katika historia ya Tanzania. Amesaidia chama katika mambo mengi. Kwa kushirikiana na wanachama, amejenga ofisi ya chama ya wilaya kule, akishirikiana na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hii. Amesaidia kujenga hata vituo vya polisi kwa kutimiza ilani ya nini ya Chama cha Mapinduzi. Ameleta mambo mengi ambayo siwezi hata kuyataja, mambo ya hospitali nini. Kwa kweli huduma amezisogeza sana. Na hapo tunasema kwamba Chato sijui kwenye uongozi utakaoingia, kama mbingu zitanyamaza kimya, Chato sidhani kama itaendelea, sidhani. Lakini kama mbingu zitamwekea mikono huyu ambaye amebaki na ametawazwa kuwa rais, si tutalitukuza jina la Bwana. Lakini tunamuomba tu kwamba yule aliyewekwa basi asisahau Chato, aikumbuke Chato, aienzi Chato, akimwenzi mheshimiwa aliyelala mauti.
Akifanya hivyo basi wanachato tutakuwa tunafarijika, lakini akiisahau Chato basi atakuwa ametumaliza Chato.
Katika kipindi ambacho kile amekuwa mbunge, kuna wakati aliwahi kuonyesha labda anataka kuacha ubunge hivi na mkajua labda?
Hapana, sijawahi kusikia hilo. Aliendelea tu, na ndio maana aliendelea mpaka wakati wa kugombea urais akawa amejitoa. Nafikiri asingekuwa rais basi angeendelea kuwa mbunge mpaka milele. Sisi tulikuwa tumesema hivyo.
Kwa nini?
Kwa sababu tulikuwa tunampenda, tunapenda kazi yake, tunapenda mwenendo wake, muonekano wake na tabia yake.
Kwa wanachama wa Chato sasa wa CCM hapo, kitu gani ambacho mmepoteza ukiachana na sifa nyingine ambazo yeye anazo? Nyinyi kama chama hapa mnaona kuna vitu gani ambavyo mmepoteza?
Hapa tulichopoteza kwanza ni mtu aliyekuwa anakisaidia chama, anakipenda chama. Hapo tumepoteza, maana alikuwa anakienzi Chama cha Mapinduzi na alikuwa anakipenda na alikuwa anaipenda Chato. Kwa hiyo tumepoteza mtu mmoja makini ambaye angeinyanyua Chato kutoka ilipo akaivusha kwenye ng'ambo ya shimo la pili. Kwa hiyo hapo tumepoteza, wala hatuna hata sauti wala hatuna hata la kusema, yote tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo nataka kuniambia una wasiwasi zile siasa za upinzani za miaka ya nyuma zinaweza zikarejea Chato?
Hizo siasa kama viongozi watasimama legelege, kwa sababu unaweza kusema kwamba hazitaingia kulingana na uongozi uliopo, lakini hatuna wasiwasi. Chama cha Mapinduzi kiko imara, kitaendelea. Hata siasa zikirudi za vyama vingi, sisi zilikuwepo, tutapambana nazo.
Kwa sababu awali inaonekana Chato jimbo hili la Biharamulo kwa ujumla lilikuwa limedhibitiwa sana na vyama vya upinzani, lakini alipoingia Dr. John Pombe Magufuli hayati ikawa mmedhibiti. Sasa kuondoka kwake hauoni kama kuna inaweza ikatokea ule upinzani ukarudi tena?
Jimbo lililokuwa limedhibitiwa sana na upinzani ni jimbo la Biharamulo, lakini jimbo la Chato hapana, tulikuwa imara. Wala mpinzani alikuwa furukuti, na ndio maana walikuwa wanakuja wanaanguka, wanaishia njiani. Chato kulikuwa kuna upinzani sana wa kutisha, sijui tuhangaike, tubabaike, hapana. Chato kulikuwa na upinzani wa kawaida kama ulivyo upinzani wa vyama vingi, lakini kulikuwa alijaathirika katika mambo ya vyama vingi.
Kwa kuondoka Rais Magufuli, hapo awali umesema viongozi wasipokaza, unahisi upinzani utapenya?
Hapana. Unajua chama legelege na serikali legelege, lakini chama kikiwa imara serikali ni imara. Kwa hiyo tunaamini kwamba Chama cha Mapinduzi kiko imara na wala hakitababaishwa na chama kingine cha upinzani. Wao waje tu, tunawakaribisha kwa mikono miwili, kwa sababu ndio sera iliyopo katika ulimwengu huu, hatuwezi kufanyaje kuipinga. Lakini Chama cha Mapinduzi kimesimama imara katika kutetea nchi hii pamoja na kutekeleza mambo yaliyoko mbele. Nakumbuka wakati ule mimi ninaingia kwenye katibu mwenezi wa wilaya, sikufanya kampeni yoyote, lakini ye mwenyewe kwa mguu wake alizunguka wilaya nzima akiniombea kura. Lakini sikunyanyua mguu wangu hata kwenda sehemu nyingine yoyote ile ya wilaya hii. Yeye mwenyewe alizunguka akiniombea kura, na wakati wa kura, kupiga kura, kweli Mungu alisikia kilio chake. Basi wanachama wakawa wamenichagua kuwa katibu mwenezi. Alikuwa na ubaguzi, mtoto wa watu.
Kwa nini alifanya maamuzi yeye kukufanyia wewe kampeni?
Kwa sababu mimi alinipenda kwanza, nimefanya kwenye chama miaka mingi. Ilikuwa miaka karibu 33 hivi. Sasa akaona tu kwamba basi anipe hiyo zawadi tu. Kwa ni kumpa zawadi tu kwa mtu mwingine anapewa zawadi. Kwamba umelitumikia chama tangia ukiwa usichana wako mpaka umefikia hapo, basi natakiwa uendelee kuwa kiongozi ngazi ya wilaya. Na alifanya hivyo. Simlaumu.
Katika harakati zake za urais wewe ulishiriki vipi kwenye kufanya?
Nilikuwa, yani mimi ndio nilikuwa kampeni manager au ndio tuseme timu ile ya nani ya uhamasishaji. Nilikuwa kama katibu mwenezi wa wilaya, ndio nilikuwa kiongozi wa timu ya uhamasishaji. Tulifanya hiyo kazi kwa weledi. Basi
wakati ule wa kura za maoni za ndani,
kura za maoni za ndani mpaka kwenye kura za huko juu mpaka kwenye uchaguzi.
Changamoto gani labda mlikutana nayo wakati ule wa kugombea urais 2015?
Wakati anagombea urais 2015 katika jimbo la Chato kulikuwa hakuna changamoto. Kulikuwa hakuna changamoto kabisa, kwa sababu tulifurahi baada ya jina kurudishwa na taifa. Tulifurahi kwamba kumbe Chato nayo wameikumbuka. Chato nayo kuna mtu ambaye anaweza kuiendeleza taifa. Kwa hiyo tulifurahi na tulifanya kazi kwa moyo mmoja kuitafuta kura zake.